Yes, ebane, kwa mara nyingine tena tupo street Sechi Media kwa ushirikiano mkubwa na Top Media kwa YouTube unaweza ukaenjoy ambacho si ufanye huko ndani. Tupo mitaa mingine hapa tupige story kuhusiana na michezo kwa asilimia kubwa. Na hapa niko na wadau wa soka. Kila ambacho tumedondosha mtaani tutajadili nao kwa pamoja. Ndio tupige story tutajua kitu kinaendelea. Ebane, mambo vipi?
Bana, tunashukuru Mungu.
Ebane, kuhusiana na mpira wetu Tanzania kuna baadhi ya mambo yanaendelea, au sio? Especially klabu ya Yanga. Nikianza na wewe, au sio? Tuondoke na nani? Tuondoke na Mwamnyeto au tuondoke na Diarra? Au watu wawili, kama unapata nafasi ya kumuondoa mmoja na mmoja uondoke naye, utaondoka na nani na yupi utamwacha?
Mimi kwa mtazamo wangu Diarra itabidi abaki kwenye timu.
Diarra.
Diarra atakuwa abaki kwenye timu.
Mwamnyeto utamkataa?
Mwamnyeto nitamkataa.
Kwa nini?
Nitamkataa kwa sababu ana makosa ya kujirudia mara kwa mara. Kwa ukija ukiangalia makosa yake yanaigharimu timu.
Amekuwa muhimili wa klabu ya Yanga muda mrefu sana unajua.
Ni kweli amekaa muda mrefu, lakini inawezekana kitendo cha yeye kuwepo pale muda mrefu ni sehemu ya kujiona kwamba yeye kama ameshakuwa mtu mzima, kwa sababu kuna vitu, kwa mfano nataka nikupe vitu kama viwili au vitatu. Kama unafuatilia sana, Diarra akifanya kosa Mwamnyeto ni mara chache sana, ni mara chache sana kuongea naye kama anavyoongea na wachezaji wengine.
Tayari huko.
Mfano mzuri na kurudisha nyuma, tulicheza mechi ya klabu bingwa na Al Ahly ambayo goli alifunga Pestau. Maana yake Diarra alizungumza na Mwamnyeto auache ule mpira, lakini Mwamnyeto akawa ametaka kuupiga akampa Pestau, Pestau akafunga. Diarra akawa hajazungumza chochote, na ndio maana hata ukifuatilia kwenye mechi ya hivi karibuni ambayo tulifungwa na Dodoma, Diarra kwa sababu yeye kuzungumza na Mwamnyeto ikiwa kama kapteni huwa hamfokei mara kwa mara. Kwa hiyo imemletea ile hali ya kuona ni bora nitoke, ili mradi tu kwamba hasira zangu mimi nikazipunguzie nje, kwa sababu nikiwepo humu ndani, huyu ni kapteni, ni kiongozi kwangu, siwezi kumfokea kama ninavyofokea wachezaji wengine.
Lakini alivyotoka aligharimu timu.
Ni kweli aligharimu timu, lakini kwa sababu uongozi wa Young Africa ni uongozi imara, maana yake wao wana uwezo wa kukaa chini kwa kuona kati ya Mwamnyeto na Diarra nani zaidi, kwa sababu Diarra alitoka, Mwamnyeto alibaki, lakini mwisho wa siku ikatuletea sisi kufungwa ile mechi, umeelewa? Kwa mwisho wa siku sasa viongozi watakaa wataangalia, je, kati ya Mwamnyeto na Diarra nani abaki, nani aondoke?
Wewe ndio kiongozi sasa hivi, unapata nafasi ndio kiongozi wa Yanga, unamkataa nani, unaondoka na nani?
Mimi Diarra nabaki naye kwenye timu.
Unamkataa Mwamnyeto?
Mwamnyeto naambia bwana, tunashukuru kuliko tumikia pametosha.
Au sio?
Kwa hiyo asante.
Wewe unaitwa nani mjomba?
Mimi naitwa Atibu Atibu.
Haina noma. Bana, bado tupo street washikaji kupitia kijio cha bodaboda. Maoni yanahusika Mwamnyeto na DJ Diarra, yupi anapaswa kuondoka, yupi anapaswa kubaki? Maana wanaonekana hawawezi kucheza katika timu moja. Unaona sio? Tafrani ilishatokea. Bado tupo na washikaji hapa. Brazo, upige story pia. Wewe maoni yako ni yapi katika hili?
Bwana, mimi naona hapo katika issue kama zile pale kuna mapungufu.
Yaani aondoke, nani abaki kati ya hapo ndo mchongo uko wapi yani? Tayari ishaonekana Diarra na Mwamnyeto hawezi kukaa chungu kimoja. Inabidi tumuondoe mmoja mmoja tuondoke naye. Sasa wewe ndio upata nafasi ya kumuoa mmoja na kumbakisha mmoja. Unamwacha nani, yupo unamuondoa?
Mimi naona bora Mwamnyeto aendelee kutumikia timu kwa sababu Diarra anakuwa kama ndo mwenye ile timu pale Yanga Africa.
Yaani kaishika yeye.
Yeah, kwa sababu kila makosa kama ile kosa lilotokea ile mpaka akaja akapigwa faini, watu wanafanyaje?
Wanamchangia.
Wanamchangia, wanambeba, sasa ile inampa Diarra kujifanya yeye ndio kila kitu pale Yanga. Kwa kama kuna uwezekano wamwangalie na kipa na wasiangalie upande mmoja, kwa sababu Diarra ana makosa na yule naye ana makosa, yote yapo katika mchezo wa football. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu Diarra naye wamwangalie, kama wanaweza wakamtoa wakabaki na Mwamnyeto, is okay.
Baki na kapteni.
Yeah.
Yes, bana, mimi naitwa Bilo aka Baba T. Dickson Mahawi, nyuma kamera ndio anaichapa hii na inawaka kweli kweli. Bado tupo na washikaji hapa. Ngoja tupige na story na mwanangu hapa. Unaona kama unaweza kaongea kitu. Bana, wewe maoni yako ni yapi katika hili kati ya Diarra na Mwamnyeto, yupi aondoke yupi abaki? Umeshaonekana hawezi kukaa katika timu moja. Wewe unadhani ungepewa nafasi ya kung'oa mmoja pale na kubakisha mmoja, ungemng'oa nani?
Pale mimi ningemtoa Diarra.
Ungemtoa Diarra. Bonge la kipa lile.
Kwa sababu Diarra, subiri bro, Diarra kwanza mtoto wa nidhamu, hilo alijua. Muona yule mtoto wa nidhamu, hilo moja, hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, kwanza sasa hivi yani amekuwa ni mtu mwenye hasira hasira, si ndio?
Ameokoa Yanga kwenye mechi nyingi sana unajua.
Sawa bro, unaweza kaangalia hilo lakini muda mwingine angalia na makosa yake.
Au sio?
Ila mwenyewe angalia makosa na madogo madogo tu kama anajitokeza. Kwa mchezaji yeye kawaida.
Yaani kachoma ni watu, kachoma watu wamepigwa ni.
Kawaida bro.
Au sio?
Inatokea eh.
Bana, wewe unasemaje mzee?
Bana mimi nasema abaki.
Abaki Mwamnyeto.
Diarra abaki.
Diarra abaki. Aondoke Mwamnyeto.
Mwamnyeto hata akiondoka haina shida kwa sababu ametumikia muda mrefu timu Na makosa yake ni ya kujirudia rudia.
Makosa yale yale.
Yale yale ya kuchoma timu, unaona? Umechoma na nani sasa na Diarra, nipo kwa Diarra sasa. Diarra ni golikipa mzuri Tanzania. Inawezekana ndio golikipa mzuri anayeongoza top top performance goalkeeper.
Lakini ana kiburi, anaonyesha ameshika timu kaishika yeye.
Nadhani hata uongozi wa klabu ya Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga una shida.
Uongozi una shida?
Una shida kwa nini? Kwa sababu Diarra ni goalkeeper mzuri, lakini naye amekuwa na makosa. Kwa mfano juzi wamefungwa na Dodoma Jiji. Goli anafungwa la kwanza ile kwamba Diarra kafanya makosa kama yale, yeye anaziria timu, anaiziria timu yale.
Mwamnyeto kafanya makosa.
Kafanya makosa kama yale kufunga goli la kwanza ile Akasusia timu.
Akasusa.
Alafu na mechi inayofuata kapangwa, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na klabu ya Yanga. Kwamba wewe goalkeeper una
Alafu mashabiki wanamwandama Mwamnyeto, wanamwacha Diarra. Mwamnyeto mpaka amekuwa frustrated, ajienda kambini, hajacheza mechi ya juzi, lakini Diarra pia naye alikuwa na makosa yake, hawajachukua hatua yoyote. Kwa hiyo katika hilo nadhani uongozi pia una shida.
Uongozi una shida.
Umepewa nafasi ya kumuua mmoja sasa, Mwamnyeto na Diarra, unamuua nani?
Mimi kwa hapo nitamuua Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Kwa sababu kachoka.
Au sio? Kacheza sana.
Kacheza sana. Diarra ni top performance, ile ni kurekebisha tu ile makosa yake ya kujirudia kwamba wewe bwana, hii ni timu kubwa. Klabu ya Yanga ni timu kubwa. Wewe usijifanye upo juu ya
Hiyo timu. I don't know ma, umetisha baba. Pamoja. Yes, bane, Dickson Mahayo nyuma kamera ndio anaichapa hii. Bado stories zinahusika na washikaji hapa. Washikaji ni wengi ambao wanapiga story. Mchongo ambao tumedondosha mezani ni kwamba Djigui Diarra na Mwamnyeto wameonekana kuwa hawakai chungu kimoja na wala hawaivi. Inabidi mmoja aondoke, mmoja abaki. Ukipewa nafasi ya kumuondoa mmoja na kumbakisha mmoja, utamuua nani na utambakisha nani kati ya Djigui Diarra goalkeeper mahiri wa klabu ya Yanga na beki kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto? Washikaji wanatoa maoni yao hapa mtaani. Bado stories zinaendelea. Bro, tupige story kidogo. Mchongo ushauelewa. Unadhani kama umepewa nafasi ya kung'oa mmoja kubakisha mmoja, utamuua nani na yupi utambakisha?
Mimi nilikuwa nachoomba yani wote wabaki waendelee kufanya makosa ili mradi sisi Simba tuweze kujipatia pointi.
Bwana, haya maoni sikuyategemea. Unadhani unataka wote wabaki?